Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV. Alright, mtazamaji wa Ga Power TV popote ulipo, iwe nchini Tanzania, Afrika au USA, state yote ambayo umechagua kuishi, hii ni Ga Power TV, lakini hii ni Rated Voice kutoka kwa John Justin John Alet. Moja kwa moja mpaka USA. Niko na ndugu yangu hapa, atajitambulisha mwenyewe kabla sijaongea. Oya mzee, ni aje?
Poa poa mzee, imekuwaje?
Huku fresh sana, sijui kwenu huko.
Si tuko poa kabisa, tunamshukuru Mungu.
Kuna mtu anakusikiliza lakini hakufahamu, anataka kukufahamu wewe ni nani kwa haraka haraka hapo.
Kwa majina naitwa D Thanks kwa jina langu la stage, na ni msanii kutoka East Africa Flavor. Yani nafanya mziki mzuri.
Okay, hiyo Afro East wewe umeikubali au ni miongoni mwa watu ambao wanaipinga mpaka hivi sasa?
Afro East mimi naikubali sababu najua kila siku ni lazima mtu awe na logo, ni lazima uwe na brand, si kama brand na uwe na kitu ambacho kinakutambulisha wewe kama msanii. Unajua kunakuwa Niger Flavor, kunakuwa yani kila watu wanaofanya muziki wanakuwa na category ambao huwa wanajikuta ndani. Kwa East African Flavor inanitambulisha mimi kama msanii ambao unatokea sehemu za East Africa, kwa kunitambulisha kuwa hii ndo flavor, hii ndo sehemu ambayo mimi na belong.
Okay, well said. Moja kati ya kitu ambacho ulikifanya na kimeonekana kuwa ni kikubwa ni nyimbo ambayo ulirelease last time, inatambulika kwa jina la Shekina. Vipi mapokeo yake mpaka hivi sasa?
Mapokeo yake yalikuwa fresh, imenisogeza sehemu kwa tofauti na nilivyokuwa zamani na nilipoachia hiyo ngoma, imenisogeza kabisa, nimejikuta kufika sehemu kabisa.
Poa poa. Lakini lengo la kukutafuta ni kuhusiana na ume promise kurelease nyimbo siku ya kesho, I think. Kwa majira ya Tanzania na hisi itakuwa kesho. Lakini sasa nataka kujua kuna utofauti gani katika hiyo ngoma ambayo umeweka, tukifanya comparison between the last yani last project na hii ambayo umefanya kwa sasa.
Yes, kuna tofauti kubwa sana kiwimbo, kuna tofauti kubwa nilivyoandaa hii ngoma nyingine, yani kuna tofauti kabisa, na naamini kuna improvement kwa watu ambao wamesikia ile snip ambayo nimeachia. Kuna watu wameanza challenge kwa TikTok na watu wengi kabisa wameniambia kwa hii ngoma iko kali zaidi kushinda hata Shekina, na ni milestone, na ni kama nimejiongeza kitu fulani hivi, yani ndo mashabiki ambao wamesikiza ni kipande kidogo tu wameniambia kwa hii ngoma kabisa umejitahidi na umeongeza speed kihivi.
Okay, unajitahidi sana katika uandaaji wa muziki wako. Mimi nimekufuatilia sana, nimejaribu kuangalia more especially tukija katika swala zima la lugha. Unajua unaimba Kiswahili azifu kwamba unakiongea vizuri. Unafanya kitu gani sana katika kuhakikisha kile unachokiimba kinakuwa kinaeleweka vizuri? Tukifanya nikijaribu kufanya mchujo wa wasanii wa Afro East ambao mko huko, unaimba Kiswahili ambacho kidogo kama kimenyooka. Ni kitu gani ambacho unajitahidi sana?
Unajua mimi ni mtu ambaye napenda lugha sana na naongea lugha ambayo nahakikisha maneno yangu yanaeleweka. Mimi si Mswahili sana, mimi si mwongeaji wa Kiswahili sana, lakini nahakikisha napoongea lugha ama kuandika wimbo kwa lugha, nihakikishe kwanza maneno yake yanakubalika, yanaeleweka, yana make sense.
Okay, nitakuhamisha huko sasa ndugu yangu, kutoka katika swala zima la kuandaa hiyo nyimbo yako mpya ambayo unaenda kuirelease siku ya kesho. Nataka turudi katika swala zima la tuzo za DAFESTA. Haujawa nominated kule. Unahisi kile kilichofanyika kule kina usahihi?
Kwa kifupi ni kwamba kina usahihi, sababu wanafanya wapendavyo watakavyo. Mimi sina control ya kuambia waninominate ama vipi, lakini mimi business yangu ni kuongeza kukaza buti na kuhakikisha wanikubali. Mimi sitowa force kunikubali wala sitowa DM kuambia mimi pia msanii, sababu wakikunominate lazima kwanza wakutambue wenyewe. So mimi sina hiyo, sio vitu ambavyo vinanihusu mimi, sababu mimi ni msanii tu, nikiwa nominated haya, kama siko nominated haijanifanya mimi kusema kuwa wamefanya vitu visivyo sahihi wala vipi.
Mimi kazi yangu ni kuongeza tu, na mashabiki wakinielewa, wakinikubali, na wao siku moja watanikubali.
Okay, una imani kwamba ipo siku wataelewa kile ambacho unakifanya.
Of course 100% ipo siku na sio mbali, watanikubali kabisa.
Vipi crew yako inaendelea vipi? Maana last time tumepiga story uliniambia kwamba una crew moja kubwa sana. Kuanzia wale madancers, yani kuna kitu ulini promise kwamba kuna vitu vitazidi kuongezeka. Mambo yako yanaenda vipi mpaka sasa hivi?
Mambo yako shwari kabisa, mambo yako shwari, crew iko hapo. Tunajitahidi kuandaa performances tofauti tofauti na crew ipo kabisa. Ingalau kuna challenge, kuna kuwa challenge kubwa sababu mimi na own record label, lakini kuna challenge kwa wasanii wengine hawaeleweki, wengine hawajielewi, hawajui wanafanya kitu gani. So sasa hivi kwanza na focus mwenyewe, sababu lazima nieleweke mimi mwenyewe kusema wasanii wangu waeleweke.
Swali la mwisho la uzushi, ndugu yangu, una mpenzi?
Mimi na mpenzi, ndio mimi na mpenzi na mpenzi kabisa.
Anaichukulia vipi kazi yako? Maana kuna muda mimi nakuonaga unashikana na wadada kwenye video zako.
Unajua kawaida, sababu ya mpenzi wako kwanza, kwa kuwa na wewe lazima ajue kazi yako, aelewe kwamba kitu unachokifanya ni kitu kiko serious na sio michezo, na lazima kwanza yeye ndo awe supporter wako wa kwanza. Lazima yeye mke wako akukubali au mpenzi wako akukubali na ajue biashara unayoifanya, kazi unayoifanya, ndio nawe kabisa utaendelea vizuri na mashabiki wako watakukubali. Lakini mke wako asipokukubali, basi huwezi ukaforce vitu. Na mpenzi wangu kabisa ananisupport na yuko pamoja nami kila kitu nikifanyacho huwa she's aware na ananisaidia kwa kunipongeza, kwa kunitia moyo, kwa kuendelea kupush kazi yangu.
Kama hutojali naweza nikajua jina lake.
Of course, yeah, of course. Mke wangu anaitwa Rosa.
Msalimie Rosa, mwambie Juniority anakusalimia sana.
Kama kawa inafika shemeji.
Okay, poa, una neno la mwisho la kuambia mashabiki zako before hatujamaliza mzee?
Yes. Mi ni kuambia tu mashabiki waendelee kunifuatilia, waendelee kufuatilia kazi zangu na kazi nyingi ambayo nimeandaa kwa ajili yao, na ni kazi nzuri kama kawaida. Wanajua mimi sito disappoint na sijawahi disappoint. Wa stay tuned, wazidi kunifuatilia na sitowaangusha, bado nitazidi kuongeza buzi na kuongeza kazi. Kazi zipo nyingi mwaka huu 2023, lazima kitu kikubalike. Na naamini kwamba watu wengi they're not ready for this, because mimi silali bro, I'm working hard as I can na vitu vikubwa vinakuja. I know people are not ready for this. Na lazima tukiwashe kabisa. Lazima kwanza East African flavor ikubalike, sababu hapa wasanii wengi tunajiandaa kwanza, tumeshaweka jina, lazima tupambane kwanza watu watukubali, sababu hatukubaliki na ndugu zetu ambao wako hapa USA.
Oh yeah, real. Okay, mi nikushukuru sana kwa wakati wako. Wasalimia Arizona huko kina K-Right.
Zinafika kabisa.
Poa poa, asante kwa wakati wako bro.
Asante.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.